Faidika na mawaidha na TV NURUL QALB.
Bismillahi rahmani rahim. Baada ya kumhimidi Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia sifa na rehma zimwendee kiongozi wetu, mwalimu wetu Muhammad ibn Abdillah salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Ayuha alahibba, katika njia ya kukumbushana tutaangalia kisa kimoja. Ayuha alahibba, kulikuwa jamaa mmoja. Huyo jamaa alikuwa na mzazi wake. Mzazi huo alikuwa ni mgonjwa. Baada ya huyu kijana akaenda kwa kazi yake. Alipofika kwa kazi yake huko, baadaye mama nyumbani akazidiwa, akawa ni mwenye kuchukuliwa na kupelekwa katika hospitali. Baada ya hapo kijana akapigiwa simu kuelezwa kwa ya kwamba mama yake amezidiwa. Basi kijana alipopata habari hizo, mara moja ameelekea sehemu ambapo mama yake amelazwa. Ayuha alahibba, wakati amefika huko, basi kiukweli amepata hali ya mama yake sio nzuri. Ikawa daktari amemwambia, hakika dawa ambazo mama yako anafaa kutumia katika hii hospitali yetu hakuna, bali inafaa uende utafute kwingine. Yule kijana akawa ni mwenye kutoka. Alipotoka akaelekea katika duka la madawa, akawa ni mwenye kununua zile dawa. Baada ya hapo akamuona kando hapo, akaona kando paka yualia. Yule jamaa alipoangalia ile paka direct akafikiria kuwa ya kwamba huyu paka si bure tu, bali analia kwa kuwa yeye ana njaa. Basi mara moja akaibaia maziwa na akaipatia ile paka. Baada ya kuipatia ile paka ikawa imetulia, ikakunywa maziwa ikatulia. Huyu kijana akaelekea hospitali akipeleka zile madawa. Alipofika huko hospitali sehemu mama yake amelazwa, wallahi yule kijana akastajabika sana, kwa kuwa hali ambayo amemwacha mama yake akiwa yemo ndani yake sio yenye amepata. Akampata mama yake tayari kupata nafuu. Allahu akbar. Akamweleza, vipi mama, wewe si nimekuacha hapa ukiwa haujielewi, vipi mbona nakupata wewe ukiwa katika hali nzuri kama hii? Allahu akbar. Yule kijana, yule mama akamweleza kijana wake, akamwambia, hakika wakati mimi nilikuwa nimelala nimeota kuona jamaa mmoja anapatia paka maziwa. Baada ya hapo na mimi nikaambiwa nikunywe yale maziwa. Nilipokunywa hayo maziwa nikajisikia nafuu. Allahu akbar. Ayuha alahib. Na hadithi ambayo inathibitisha hii kisa ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, da'u mardakum bisadaqa, waponyeni wagonjwa wenu kwa kupitia sadaka, kwa kutoa sadaka. Na hii ndugu zanguni katika iman ya kufaa, wakati unatoa sadaka yako lazima ujenge nia yako kwa ya kwamba unatoa hii sadaka ili mgonjwa wako aweze kupata shifa. Ayuha alahib, ni wengi sana wako na wagonjwa katika manyumba zao, ni wengi sana wako na wagonjwa ambao wamekaa katika mahospitali miaka na miaka, ndugu zanguni. Basi tuchukue haya maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tuweze kuona kwa ya kwamba wagonjwa wetu watakuwa ni wenye kupata shifa. Wabillahi tawfiqi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.